Fanya show hapa.
Top Inda tupo naye, tupo na Top, na one of the thing ambao natamani kufahamu kutoka kwako, nimekuwa nikisikia story mingi sana hapa katikati ya kuhusu wewe na King Kiba. Ni kama kuna namna iliwahi kutokea kati yenu, either sijui kugombana na vitu kaa hizo, lakini pia mara kadhaa nimekuwa nikishuhudia baadhi ya comment watu wakisema kwamba kwa mfano kuna siku ilikuwa ni kwenye msiba na kituo cha Bwana Ali walitaka kufanya kama chochote kitu na wewe
Kituo cha polisi.
media I mean, ni kama ikaonekana kama umewakataa hivi, then watu wakaunganisha doti, ikaonekana kwamba ni kwamba wewe na Ali hamjawahi kuwa sawa, either kuna namna iliwahi kutokea kati yenu.
Ah, okay.
First I wanna know, hamko poa kweli wewe na Alikiba, na kitu gani kilitokea hadi saa hii inaonekana kama ni kitu fulani cha muda mrefu sana?
Ah, ya zamani wakati tunafanya mziki, haya mambo yalikuwepo sana. Kulikuwa kuna hizo kupishana kauli, mara si girlfriend wa huyu kakuelewa, unajua hivyo ndio vitu kama hivyo ndio vya kitotototo tu vilikuwepo vingi sana, lakini to me, unajua what happened in past, mavi ya kale hayanuki, si hivyo?
Kweli.
Hata sisi tukisema kwamba ati labda niligombana naye kwa sababu labda ukweli ni kwamba kuna siku tulirekodi wimbo, especially ule wimbo wa Kiuno. Baada ya mimi kutoka UK, nikamtoa yule bwana. Nafikiri hapo ndo ikaanza visa kwamba wao anataka kuniua, akanipeleka polisi nini nini. Sasa mimi nimuue mtu wakati mimi nilikuwa niko nje ya nchi? So sometimes ukifikiria hivyo vitu unaweza kuona haina hata mpango kufikiria hivi vitu. There's no,
Alikuwa rafiki yako?
sijawahi kuwa rafiki yake.
Na ilikuwaje akahisi kama unataka kumuua?
Sijui, labda mganga wake alimwambia. I'm not sure. I don't see a fact in that.
Okay.
Unajua sometimes hata nikifikiria nikisema nirudi nyuma niangalie, afu alikuwa yuko peke yake, alikuwa wako wengi wamesema anataka kuua.
Mwingine nani alisema?
Alikuwepo mwingine. I really don't want to go into the details. Tuanze kufukua makaburi saizi.
No, na.
Nyinyi kuna angalieni Nipashe walishatoa hizo habari kwenye nani. You own the media. Kafungueni magazeti.
Of course, lakini tukienda kufuatilia,
Yeah, kafungueni. You have the archives, man, za kutosha kabisa.
tukienda kuchimbua hiyo na for sure tutaongea vyote hivyo.
Hapa tumekuja kuongelea issue za Mbosso pia issue. Let's talk about some good business stuff.
Hiyo tutaongea mzee wangu, tutaongea.
Tukibakia hapo, lakini nataka vitu vikae sawa kwa sababu stories zimekuwa ziko mingi, ikionekana kwamba labda kwa sababu inaonekana kwamba wewe na Ali hampo sawa, that means kwamba inapelekea kuona kwamba huenda kulikuwa kuna jambo lingine kubwa lilitokea baina yenu nyinyi, kwa that's why inafanya hadi sasa hivi kwamba huaga kama vitu havijaa sawa, hamna mmoja ambaye ame move on kwenye huo mchongo, kila mmoja kama ana jealous na mwenzake. That's why natamani kusikia kutoka kwenu.
Ah, mimi sina jealous. Jealous nimemwacha home. I really don't have jealous.
Jealous yuko nyumbani.
Jealous yuko nyumbani. Tena Dodoma.
Dodoma.
Nyinyi mlipata muda wa kuzungumza mkayamaliza, labda kwa wewe na Ali mlitafutana baada ya situation hiyo?
Hapana, tulicheza mpira wote nini tukasalimiana. You know what? Katika maisha there's always some ups and down.
Yeah, kabisa.
Tena zingine you don't even plan. Ni wivu tu, unakuwa wivu wa kusema labda huyu anataka kuniua, lakini there's never been a fact kwamba TID is capable of killing watu wote hao. Na kwa sababu gani?
Na hiyo ya kumtoa.
Ndio maana ukiwa una attempt kwamba tulipofika pale polisi wakaniweka nikakaa nini, lakini mwisho wa siku wakanitoa kwa sababu there is no proof, there is no evidence that can support that fact. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni fabrication, watu walipanga na walipanga hivyo kwa sababu kwa mawazo yao ni kunishusha na waliweza, kwa sababu nilikuwa na deal ya kufanya matamasha fulani baada ya hiyo kesi kusurface kwenye newspapers. Zamani newspaper was very
Yeah,
Ilikuwa hatari yani.
powerful.
of course, yeah. Of course, yeah.
Wakasema sasa hatuwezi tena kukupa hizi kazi. Kwa hiyo if they did that on purpose, they really won. Lakini mimi nimemwachia Mungu. Na kama Mungu alifanya hivyo kwa makusudi yao, me I still leave it to God. Ndio maana unaona niko hapa sasa hivi. Me, I'm not a killer, I'm just an entertainer. I'm a funny guy.
Yeah, of course.
I'm just adorable. Sometimes mimi hata kama unajua, jana nimekaa nyumbani, juzi nimepigiwa simu na Dulla Makabila, yuko Ikulu. Anasema mama is talking very positive about you, anataka uwepo kwenye show ya uzinduzi wa kampeni. Imagine Dula yuko Ikulu anasema mama anazungumza. Lakini sasa nikamwambia Dula, okay, that's a very good news.
Sure.
Kwa hiyo tegemea utaitwa. Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi, despite the fact mama kaongea kwamba anamhitaji TID, AY na Chidi Benz kwa sababu wao ndio watu wa jiji la Dar es Salaam, sijapigiwa simu na mtu yeyote.
Hujaitwa.
So to me I'm like, yeah, what?
What's the problem? Ni nini?
Hilo lazima likae sawa.
Hata mkuu wa nchi akisema pia you really can't do it.
Of course. Hilo lazima likae sawa, TID.
Ninyi wakina nani?
Hilo lazima likae sawa, TID.
Unafitiniwa manake. Unafitiniwa.
Maana yake kuna fitna hapo.
Imeniumiza sana hadi muda huu sijapigiwa simu, lakini everybody else ameshapigiwa simu. So I don't see a problem, lakini naona ni tatizo kubwa kwamba this is me against them.
Like, ushawahi kujua ni kina nani haswa? Kwa sababu unaweza ukamwona mtu tukasema katumika nyuma ya hicho kitu, yani muktadha wa hii anayesimamia nani?
Alafu si mtu mmoja, Mrisho Mpoto naye kanipigia simu jana, anambia bwana, leo nina function Ikulu Dodoma, lakini ulipigiwa simu? I was like, no, nobody called me. Kwa nini? Mtu wa pili, wa tatu, Jose Mara naye these people, they know what kind of human being I am. Nina roho gani na nafanya hii kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za broadcasting tu mapema sana. Nimeingia kwenye muziki because of passion, na anajua kabisa hakuna kipaji kama hiki kwenye muziki huu wa Tanzania. It's a very rare talent.
So, kwa kufunga.
Mimi ni madini.
Hii tunahesabu.
I know, and I'm proud of it. Ndio maana nakuwa niko, sometimes they think I'm arrogant. No, I know who ni nani, mimi ni nani?
Si ndio? Kwa kufunga kile ambacho tulikuwa tumekimaliza, nataka tu move hiyo chapter. So ni kwamba wewe ulipelekwa polisi na ilionekana wanataka kuua mtu, kuuawa kina kumuua Alikiba, na haikuonekana sababu ni nini, that's why ukaachiwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa linaonekana kwamba umelifanya.
Hiyo ilikuwa tu ni skendo ya kuniharibia maisha.
Ambao unahisi hali alitumwa na mtu au ilikuwa ni yeye tu?
Hiyo ndio bidi umuulize wewe.
Kwa
Wewe si unaenda kama mwanasheria sasa hivi kujitegemea. Rich Msafii mwanasheria, private investigator. Oh my God.
Na TID, uligundua nini katika hayo yaliyozungumzwa? Kwa sababu inawezekana amezungumzwa, umeshafika polisi, alafu kuna na wewe upande wako na watu wako, nyinyi mligundua nini? Yaani mliona viashiria gani vikasema huyu?
Yani sio niseme vipi? Yani ni ujinga. Ujinga ambao tena wameenda kuwasumbua vyombo vya dola. And it was just a personal grudge. Watu wameamua tu asai bana huyu atafanikiwa hivi ndo akawaleta hiyo ambush. Lakini to me, you know what? They really tried, they put me down. Sio yeye peke yake, walikuwa watu wengi sana.
Alright.
Lakini at the end of the day, nasali, nafunga, namwomba Mungu for the best of me. Simchuki mtu yote, sitaki kumua mtu yote. I don't even think about you guys.
Ukisikiza historia ya Mzee Kigogo hapa TID, unaona kabisa kwamba hizi fitina ambazo alifanyiwa back in the days zinajirudia days and days, kwa sababu simu hujapigiwa na vitu kama hivyo hapo. Una nini hasa ambacho kinafanya wao, sijui niite wanakuogopa, wanakuchukia, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha wao kufanya vitu kama hivyo hapo?
Hayo maswali tumuulize Mungu, kwa sababu mimi sina uwezo wa kujua what's inside their mind at the moment, kwa sababu I'm very busy. It's been 1 year and a half niko Dodoma. Labda useme mtu nimegombana naye au hapana, siko kabisa kwenye cycle yao.
Of course.
I'm just doing my own thing. Na kama mama aliniona, akanifikiria, akanizungumzia, that means I'm trying to put myself together.